Jeshi la polisi mkoani Tanga limesema litahakikisha mkoa huo unabaki salama bila kuwepo mianya ya kupitisha bidhaa za magendo kama ilivyo kwa sasa katika baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la bandari bubu ya Kigombe. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedict Wakulyamba wakati operesheni ya kukamata bidhaa za magendo ambapo vitu mbalimbali vimekamatwa ikiwemo mchele mifuko 10, sukari mifuko 64 na mafuta ya kupikia galoni 304. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Ni alfajiri na mapema jua linapochomoza huku likiashiria kupambazuka na kuanza kwa siku mpya. Mkoa wa Tanga unakadiriwa kuwa na bandari bubu zipatazo 15. Kati ya hizo, bandari bubu ya Kigombe iliyopo wilayani Muheza imekuwa na historia ya kupitisha magendo ya mara kwa mara, na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedict Wakulyamba kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali imefanya doria katika eneo hilo na kufanikiwa kukamata baadhi ya bidhaa, na anasema kuwa zoezi hilo litakuwa endelevu.
Na jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara zingine tutahakikisha kwamba mkoa wetu sio kichochoro cha kupitisha bidhaa za magendo.
Jambo jingine lilozungumzwa na kamanda Wakulyamba ni kuwataka wafanyabiashara wote kufuata kanuni, sheria na taratibu.
Kwa wafanyabiashara wote hawana sababu ya kufanya biashara za magendo, hawana sababu ya kufanya biashara kwa njia ya namna hiyo ambayo mwisho wa siku wanapoteza mali zao, mali zao zinataifishwa. Ni vizuri wakafanya biashara zinazoeleweka, waende kwenye mamlaka zinazohusika wapate taratibu za kufanya biashara zao bila sababu ya bila kikwazo cha aina yote.
Kwa upande wake, meneja wa forodha mkoa wa Tanga Jumbe Magoti, yeye amesema hawako tayari kuona kodi ya serikali ikipotea.
Tunachukua nafasi hii kuwatangazia kwamba tumejipanga na kila atakayekuwa naingia atakuwa anajikuta amefikia mikononi mwa dola.
Katika kipindi kisichopungua mwezi mmoja, zaidi ya shilingi milioni 120 zimeokolewa na jeshi la polisi mkoani hapa kupitia bandari bubu ya Kigombe. Nikiripoti kutoka wilayani Muheza mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Asante Betha Mwambela.